Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Unajua kuna evidence zake eh? Yeah, kuna evidence zake. Uli record?
Yeah, nilirekodi akiongeongea maneno mengi sana.
Si ni unajua hiyo ndio tunategemea hiyo message hiyo. Tunategemea sasa huyo. So na hapa pia nataka hapa ile information vizuri.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Celine. So nataka unielezee ya ile kitu najua. Unajua kuna huyo mama anafaa kuwekwa ndani. Lakini tumekosa nini? Evidence. Yeah? Na of course vile unajua tuwezi weka mtu ndani without evidence. Sawa? So naomba tu unielezee.
Nini haswa?
Unielezee. Sasa hii nimesikia umenyang'anywa mali. Yeah? So nataka kupata hiyo information vizuri.
Utamuelezea, anataka tulikuwa tumeongea naye before.
Tumeongea na huyu.
Mimi ndio nimemintroduce nikamwambia venye ilienda mpaka hiyo dakika ya mwisho. So yeye anataka umuelezee ile maneno venye mama Madhi alichukua mali yako.
Nimesikia umenyang'anywa.
Si hata logbook ya gari alichukua. Sasa umuelezee hizo vitu mpaka na venye unataka.
Okay, sasa mimi hiyo wakati venye mzee aliaga, the very very day yenye alipata accident, mi niliporudi kwa nyumba after kufika hospitalini kuconfirm kuwa hayuko, ameaga. Sasa si nirudi nyumbani ndo sasa tujue ni aje. Mi kurudi nyumbani napata ameniwekea bag yangu nje.
The same day?
The same day. Aliniwekea bag yangu nje akaniambia niende zangu. Nikajaribu kuplead na yeye, kumbembeleza, kumuuliza shida imetokea wapi, angalau nionee huruma basi. Nizike hata mzee wangu kwanza nini, akasema hapana, akakataa kabisa, akaniambia hataki kuniona hapa.
Na hakuwa na reason, ana ile reason like pengine anakushuku eti ni wewe umemuua kijana ama
Alikuwa ananishuku, ananirushia maneno akisema ni mimi nimemuua, mimi ndo nilifaa kuwa, akisema mimi ndo nilifaa kuondoka. Mimi ndo nilifaa kuondoka, nimeua kijana yake, mi niende. So hata sikuingia ndani.
So nikuulize, uko na watoto wangapi?
Niko na watatu.
Watatu?
Pamoja na huyu.
Okay. Sasa so watoto uliondoka na wao?
Niliondoka na watoto.
So sasa hii uko umepata usaidizi wapi ama enda kwenyu?
Hakuna. Hakuna.
So hiyo hata kumaanisha ni kama watoto pia hajaweza kwenda shule.
Hawaendi bado. Juu hata hiyo fedha ya kuwapeleka shule sijapata juu sina kazi. Mi ni mtu wa vibarua na kwa muda mingi wa hata nazikosa.
Okay. Na pengine watu wa kwenyu wamejaribu kuja kuongea na huyu mama. Unajua unaweza kuwa huyu mama vile kijana yake aliaga, unaweza kuwa pengine alipanic, so kuna watu wenye wamejaribu kuongea na wao.
Bwana ofisa, acha nikwambie bwana ofisa, huyo mama amiliki.
Yes.
Nimekuwa na yeye hapa bwana Sam. Nimekuwa na wewe hapa. Nilisikia venye huyo mama anaongea. Hata kulingana na venye nasikiza saa hizi ni kama alikuwa amegojea tu Njoroge aage tu hivi ndio atoe mgani.
Kuna umesema kuhusu huyo mama and then kuna kitu yani najaribu kushikanisha hapo.
Haambiliki.
Now that anaomboleza and then anamfukuza bibi wa marehemu.
Ni kama hata ilikuwa bado furaha yake. Juu kama wakati Njoroge alikufa, alikufa leo, kesho yake ndiye anaamkia kuja kufukuza huyu nje na kutupa vitu zake nje.
Kufukuza huyu nje. Wewe siku hata so kitambo hata wewe uamke hospitali juu wewe nasikia ulisirai the whole day huyu ashafukuzwa.
Nilikuwa nahuzuniza ama ni kama ndio ilikuwa furaha yake.
So kulingana na wewe nikuulize tu na usinifiche. Najua ni kwamba kusaidia. Naona mimi mwenyewe nimekuja, wale maafisa wengine ulisikia maneno? Yeah. So kulingana na wewe unaona kama huyu mama alihusiana na hii ajali in one way or the other?
Kwa sababu kuna rafiki yake ambaye alinitafuta mwenyewe akanielezea kila kitu venye walikuwa wamepanga.
Okay. Huyo rafiki wake ni
Alikuwa ni Waham.
Oh, huyu mwenye ako ndani.
Eh, Sasa yeye ndiye alinitafuta akaniambia kila kitu yenye huyu mama amekuwa akinipangia hadi akanieleza, akaniambia hiyo gari ilikuwa ni mimi ndio nilikuwa nikufe.
Ah, good.
Lakini kwa sababu Njoroge hakuwa amempigia simu, hakujua anakuja. Juu ni mimi Njoroge alikuwa amenipigia simu anakuja. So ikawa Njoroge ndiye amechukua simu, amechukua gari juu kawaida wa akikuja ni yeye wa anaendesha sasa.
Ah, sasa hapo mnafaa mtusaidie vizuri ndio tukimweka ndani huyo mama tukuwe na evidence and then sisi tunaweza mshika tukiwa na evidence and then ndio apelekewe kotini. Akipelekwa kotini, unajua ni kotini ndio taamua kila kitu.
Sasa ofisa, niulize. Juu sasa huyo Wahama ameshikwa. Between yeye na Wahana, nani mwenye ni suspect mkubwa between hao wawili? Yeye na mama Njoroge.
Okay, so far huyu suspect mwenye tuko naye kwa station, unajua kuna evidence zake, yeah? Yeah, kuna evidence zake. Uli record?
Yeah, nilirecord akiongeongea maneno mengi sana.
Unajua hiyo ndio tunategemea hiyo message hiyo. Tunategemea sasa huyo. So na hapa pia nataka hapa ile information vizuri. Then ndo nitume officers wakuja wafanye arrest. Unajua tunaenda hiyo step one by one. Ule akikubali kuongea vizuri, eh? Huyo tunamkujia. And then kuna hata huyo, unajua kuna hiyo allegations, kuna mechanic alitumika kufanya mambo. So lakini huyu mama, huyu mother in law wako, Huyu akuwekwa ndani, huyu atakuwa main suspect.
Huyo ndio the key.
Huyo ndio the main suspect.
Kwa history yote yeye ndio the key sasa.
Na unajua kuna kesi kama hizo msipoangalia vizuri, hiyo kesi corruption ikiingia ndani, hiyo kesi inaenda and then the suspect ata walk free. Mnajua hivyo? So nyinyi mtatusaidia, eh?
Mimi kitu yenye mimi naweza sema, wewe ndio umetuitia huyu officer.
Yes.
Yeah.
Wewe ndio umetuitia huyu officer. Mimi sitaki tena. Si ati hii mguu yangu naweza kuja sana. Umeona venye nimekuja na mashida mingi mpaka hapa.
Kweli, ni kweli ya.
Na tutakusaidia. Naona hata hiyo pesa ya insurance hiyo yote. Najua lazima tukuwe na hiyo, tutakuwa na hiyo payment, tukuwe na hiyo evidence amelipwa. Tunaweza kuwa tunasema saa hii na hatuja verify. So but nitafanya mambo yangu ni wa conductor wa insurance nifanye follow up kama amemlipa huyu mama na ungefaa kulipwa.
Na Celine, kuna kitu nimekumbuka. Celine, hiyo shamba ambayo tulikuwa tunaenda kuangalia huko makaratasi ilikuwa imetoka.
By the Celine kwanza
Sasa siwezi jua juu si unajua huyo mama ndiye alikuwa alitake over.
Celine, nikuulize?
Unajua Njoroge alikuwa
Acha mguu yangu ikiwa mzuri, nita make sure nimepeleka Celine.
Celine, nikuulize, uko na any document yenye bwanako, confidential documents zake za, eh?
Hiyo shamba. Itakuwa ni sawa.
Sina document yote, mother-in-law alichukua kila
Na aliwahi kukuambia kitu kuhusu kama ni mambo ya mali yake, mtu mwenye ana inherit ama hakuongelea maneno?
Kuongelea.
Okay? So mother in law ndo hata ameficha hizo documents, hata hujui ni.
Sijui.
Yeah.
Ni yako na kila kitu.
So hapo pia kuna haki yako.
Samu hiyo itakuwa ni Hiyo shamba yenye tulikuwa tunaenda kuona huko.
Naomba tu ichukuliwe tu watu angalau mnisaidie hata nipate kitu yenye watoto wangu wanaweza enda nao shule.
Na make sure tunaenda na Celine. Mguu yangu ikija tu vizuri tutapanda.
Yeah, na unajua hapo pia kuna, hata vile umesema mambo ya watoto nimeona, unajua kuna haki ya watoto, kuna kotini ya watoto. So unaona hii kesi inaenda ikikuwa kubwa. Yeah?
Yeah.
So juu wewe nafaa kufanya, tutaongea na wewe and then nitakuja kudirect on Monday ukuje nikupeleke kwa kitengo cha watoto and then upeane ripoti, yeah? And unaona so hiyo ikijulikana watoto walitoka shule and then tunaenda ile shule, former school watoto walikuwa nasoma, tunachukua tuone register kama watoto wameingia shule, kama hawajaingia shule, juu najua itakuletea shida, itaonekana ni wewe umekaa, huwezi kalisha mtoto kwa nyumba na saa hii.
Oh, yeye ndio ako na makosa juu ya kukalisha watoto nyumbani.
Lakini The circumstances surrounding, saa hii hatuwezi sema kuna makosa, ni kufukuzwa, amefukuzwa, so hata hajasettle huko mahali anaenda.
Kweli.
Na saa hii kitambo transfer watoto shule, it's a long process. So hapo pia tuko na kazi ingine, unaenda kitengo cha watoto and then officer kutoka huko anatumwa shule, the former school, ana confirm watoto wachaingia shule, yeah? From there utasaidika. So hawa watoto wako lazima wapate haki, wewe lazima upate haki, huyu lazima apate haki, eh? Na ile mtu amewanyang'anya haki wenyu, she's walking free.
Huko nje.
Yeah? She's walking free.
Nje.
Hata Hata aombolezi kijana wake.
Na kiburi kwanza. Na kiburi.
So that means So kulingana na nyinyi vile mnaniambia, mnaona kama huyu mama ako in fault in one way or the other.
Kiburi yake iko juu.
Kwa hiyo kijana wake kufa
Huyo ndio Huyo ndio aliorganize.
kwa hiyo accident, yeah? Kabisa, si ndio?
Eh, ndiye ndio aliorganize.
Sababu message zilionekana.
Ilionekana.
Message ilionekana.
Akiongea na Waham, ile video nilikutumia.
Ulinitumia.
Message inasema nini? Kuna usiponilipa pesa, nitasema, nitaambia watu wote. Huyu mama ambaye mmeshika amekuwa akilipwa pesa kama amefichilia nini? Ukweli. Na yeye ndio alikuja akaambiwa na huyu mama.
Exactly.
Unaona?
5K every
5000 every month.
Every month. Ndio anyamazie story.
Ndio anyamazie story. Kwa hivyo si tunasemanga hakuna mwizi na mtu wa kuchungulia.
Alafu nawaambia aje, ukisikia mkono ya sheria ni refu. Sio mama alikuwa analipa hiyo pesa?
Yeah.
At long last hiyo iliishia wapi? Hata huyu naye unaona huyo? Kuna siku yake na watoto wako watapata haki. Nimekuambia. Unaona ni mimi nimekuja.
Huyu amepoteza bibi yake.
Huyu amepoteza bibi. Familia yako inasambaratika.
Anatumia crutches kutembea kila wakati. Hapa tuko na watu wawili ambao wanaumia.
Nimekuwa kama mtoto. Mimi nategemea wazazi.
Hata naona vile mmeniambia hiyo. Hapo kuna watoto mara mbili wanataka haki yake. Kama huyu watoto wa huyu wanataka haki, si ndio? Mama alienda. And then huyu anataka haki, watoto wa huyu anataka haki na yeye pia anataka haki.
So utatusaidia aje bwana officer?
Sasa kitu iko hizo evidence tuta collect, yeah? And then huyo mama tukuje tumweke ndani.
Tumeongea hapa Sam, I think kuna mambo yenye umechukua.
Yeah, hapo nimechukua mambo.
Kuna zile points zenye umechukua za huyo mama.
Za huyo mama nimechukua.
Tukitoka hapa unapaswa kuwa already asha make decision yake.
Hata chenye nitafanya, umesema malizia point yako kwanza.
Yeah. So what you do, Sam, what you do, You do the recording, yeah?
kama anaenda kukamata yule nani?
Yeah.
And then usiposti kwanza. Yeah? Okay, or we do like fanya vile unafanyanga. Unaona kitu utafanya? Fanya hivyo, unajua? So and then huyo mama tukimake arrest, yeah? Nyinyi mjue mtakuja kotini.
Mimi niko ready.
Unajua you people, Unajua nyinyi ni witnesses.
hata kesho. Hata kesho.
Yeah?
Mimi naamkia hata kesho.
Nyinyi witnesses, mtakuwa kotini. Ndio mtusaidie kwa hiyo kesi tusipoteze.
Hata kesho.
Si ndio? Yeah. Sam, you'll be around.
Yeah, I'll be around. Alafu kuna kitu kingine ningependa kuuliza ofisa. Kuna watu wengi sana wamenipigia simu na wanasema ya kwamba wangependa kujua venye wanaweza trust. Sitashinda nikitaja police station ambayo unakuanga. But what can you say concerning the police guy ambaye aliweza kuhusika na mambo ya hongo?
So kuhusu the police guy, kesi yake niko najo, and then ni officer, najua officer hata kama ni kupelekwa kotini hawezi pata, kuna ile sheria tunafuata. So mimi mwenyewe ni ofisa wangu hata mimi siwezi chunguza. So mimi hata nitachunguzwa. So kutoka headquarters kuna mtu anatumwa a verify hiyo maneno and then atakuja ground, atakufika hata wewe atakutafuta. And then hiyo mambo yote si utaongea ile mtu unajua.
Yeah, kile ambacho nakijua.
And then Officer ameshinda akiwa na nyinyi hapa na mnajua huyo, mnajua mtu wenyu. Yeah, is my colleague. Yeah, ni kijana wangu, nampatianga kazi. So mimi siwezi pewa hiyo niongelelee sana na tena siwezi pewa nichunguze. So tutatumiwa, wakubwa watatuma mtu kutoka headquarters akuja achunguze hiyo nini. So
I think for the first time, Steve, tumepata ofisa ambaye kweli anatusikiza.
Atatusaidia.
Na mimi Lagat nakuaminia.
Yeah. Na pia mtusaidie hapa. Naona hii mambo ya mihadarati hivi na pombe, hiyo tena inachangia hii mambo mingi.
Kama hatafika pahali
Unaona hiyo? Lakini sidhani kama wewe unatumia pombe.
nitakuaminia. Sidhani nawe utafika, hapana. Sidhani utafika pahali tubadilike.
Utumii, si ndio? Yeah. I'll change, I promise. Naona hii area mtafurahia. Mtafurahia ile huduma ya polisi.
Ndio nasema sasa, ofisa, kitu ya kwanza, thanks for creating time.
Okay, thank you.
Kitu tunajaribu kuprotect ni hapa tulipo. Kindly let us protect this place, eh? At all cost, because hapa si mambo tu ya kina Steve wanasaidika. Watu wengi sana wanasaidika kwa hii space ambayo tuko. Nilikwambia hii space ni ya mama ambaye ako hapa tu. Mtu mwenye amekuwa akinifuata venye umenifuata. Na akapenda kazi yetu. Wakati nilifika hapa maeneo ya Kikuyu, nikamwambia, naye akasema hata hesitate, atatupatie space. Na hii space anakuanga ametupia free of charge.
Kabisa.
Unaona? So kila wakati niko na mtu, hii space naweza itumia vile vyote ambavyo nataka. Na kama si hao watu ambao wamekuwa wakitusaidia, pengine hata Steve hatungepatana na hao watu, sababu ningeshindwa nakuja wapi. Unaona? So Lagat, thank you very much for Creating time ya kufika hapa.
Welcome.
Hata at least ukaona hiyo mahali penye. Unajua nilikuwa nakutumia clip unashindwa ni mambo gani?
Nilikuwa bana.
Unashindwa ni mambo gani?
Lakini wewe mawaka wewe unanisaidia kwa hii kazi. Kwa hii kazi tutaenda mbali.
Si wewe tu hata unajua si wewe tu nasaidia. Kuna watu wengi sana ambao wanasaidia.
Huwa nakufuatilia sana. Umefanya vizuri.
So sita upload hii video hadi So when you see this video online, just know that already tumepatana na Mama Njoroge na kila kitu kimeweza kuwa vizuri.
Utangoja.
Steve, unaweza sema nini maneno yako ya mwisho, because sitaki tukalishe ofisa hapa.
Ya kwanza nitakushukuru Bwana Sam. Mimi mara ya kwanza wakati uliniita, sikudhani haya maneno yatafika hapa. Wakati wenye nimeona Mama Hama kwa ndani, mpaka Mama Hana sasa niko sure atakamatwa.
Yes.
Nimeona haki itapatikana.
Kweli.
Haki itapatikana. I promise.
Tusaidia, tutashukuru.
Na kabisa nitawasaidia.
Tutashukuru. Mungu akubariki. Sina maneno mengine nasema. Unless Unasema?
Celine, kuna nini wa kusema?
Mimi pia nashukuru tu Samaritan kwa kuingililia hii mambo. Kwa maana pia bila yeye mi ningekuwa tu mnyonge juu mi huyo mama alinishinda, nilikuwa nateseka sana. Mpaka wakati nilikutana na yeye ndo akaamua kunisaidia ili nipate haki. Na pia nashukuru ofisa kwa kujitolea kwa hiyo kazi nzuri anafanya. Na ninaamini hata hiyo biashara yangu, hiyo supermarket yangu itanirudia na vitu zingine zenye zinafaa, at least watoto wangu pia wasaidike.
Kabisa.
So, asante sana ofisa.
After this utanipea namba ndio tutaongea ile Jumatatu kuje ile kitengo cha watoto.
Okay.
Sawa.
Si tusemeni hivyo, acha mimi niende.
Na Steve, pole Steve, utapona na ushukuru Mungu.
Utapona sana.
Yeah, pia tunashukuru Mungu juu.
Acha tutaenda shughuli zingine Steve, eh? Acha tuone na ofisa tukiongea. Salim, nakupigia simu sawa?
Utanifikisha hapa.
Okay.
Steve, tutaongea. Si namba yangu, si mko na namba? Sawa sawa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.